Bwana ni mwema
wakati wote.
Basi wapenzi watazamaji wa The Final Warning TV, wale ambao mnatutazama kwa mara ya kwanza na wale ambao ni watazamaji wetu wa mara kwa mara, nipende kuwakaribisha katika siku hii ya leo, siku ya Sabato, siku takatifu, tunapoenda kujifunza neno la uzima kwa namna ya pekee sana. Tumshukuru Mungu wetu kwa kutupatia fursa hii ya pekee ambayo wengi wanatamani kuisikia, wengi wanatamani kusikia sauti ya Mungu katika nyakati kama hizi. Kwa hiyo Kristo anapotupatia hii fursa, kwa kweli tunasema jina lake litukuzwe. Kwa hiyo wapendwa, tunapoenda kuangalia tena somo hili la leo, Mungu ataenda kuzungumza na sisi, ataenda kutuonyesha ni namna gani tunahitaji kufanya, nini tunahitajika kukifanya kwa ajili ya wakati kama huu. Kumbuka kipindi cha Esther alimtuma kwa wakati husika kwa ajili ya kuandaa watu wa Mungu kwa ajili ya pambano ambalo lilikuwa mbele yao la kutisha. Na kumbuka Esther, na Mungu alishinda kupitia mjumbe wake. Mnasemaje watu wa Mungu? Na katika siku ya leo tutaenda kuangalia ujumbe ambao utaendelea kutuimarisha na ujumbe ambao utaendelea kutuamsha kwa wakati kama huu. Nikupende kukusihi mapema mpendwa, ujumbe ambao tutaenda kuangalia ni ujumbe ambao shetani anauchukia, ni ujumbe ambao wale ambao hawampendi Mungu wanauchukia. Kwa hiyo ni ujumbe makini sana ambao Bwana anatamani tuusikie. Katika kitabu cha Pambano Kuu, neno la Mungu linasema kwamba utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu. Wale ambao ni kama ulivyofanywa kwa malaika, kwa wachungaji wale wa Bethlehem, wale ambao wanampenda Mwokozi kabisa hawawezi kuacha kutangaza tangazo ambalo linapatikana katika neno la Mungu kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, si kwa ajili ya kutukanwa au kukataliwa au kudharauliwa kama ilivyokuwa kwa wakati ule wa ujio wake wa mara ya kwanza. Anasema bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Wale ambao hawampendi Mwokozi wanatamani abakie huko mbali, na hukutakuwepo ushahidi mwingine wa mwisho kuonesha kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu zaidi ya hasira, chuki na upinzani na uadui vinavyoamshwa na huu ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni. Mnasemaje watu wa Mungu? Pambano Kuu katika ukurasa wake wa 286, zile kurasa za Kiswahili, na kitabu ambacho tutakitumia ni hichi nilichokishika mkononi mwangu kwa sura kama hii. Kwa hiyo nitatumia sana kurasa za Kiswahili, lakini kwenye skrini yako utaangalia na kurasa za Kiingereza na sura ambayo hiyo nukuu imetoka. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao tutaenda kuangalia. Tunaambiwa ujumbe wa kuja kwa Kristo unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, mpendwa, nikukaribishe tuombe ili Bwana aendelee kuimarisha na kuandaa akili zetu kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu anatamani tuusikie katika siku ya leo. Basi tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, Baba unayetupenda, mchana huu wa leo, asante kwa fursa na ya thamani ambayo umetupatia ya kutujulisha mapenzi yako. Tunakusihi ukanene nasi, ukazungumze pamoja nasi, ukaamshe dhamiri zetu, ukatuandae kwa ajili ya pambano ambalo liko mbele yetu. Andaa tabia zetu, sahihisha makosa yetu, ili sote tukakamilishwe katika neno lako. Msikilizaji tunamkabidhi mikononi mwako, wale ambao tuko nao pamoja hapa na wale ambao wanatufuatilia mara ya kwanza. Tunakusihi Baba, wote ukatuunganishe pamoja, ukatuandae kwa ajili ya ujumbe ambao unataka kunena nasi katika siku ya leo. Tunaamini Roho yako mwema ataimarisha akili zetu na kutuandaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba katika jina la Kristo Yesu, amina. Basi wapendwa, tafakari yetu inaenda katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Tutaenda kuangalia somo ambalo litaelezea ni namna gani watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho wataenda kupandikiziwa majina mabaya, wataenda kuitwa Kuwekewa kesi ya kuitwa ni magaidi. Hilo ndilo somo ambalo tutaenda kuliangalia katika siku ya leo, lakini tutaenda kuliangalia kwa kina zaidi ni kwa sababu gani watu wa Mungu watawekewa sifa mbaya na majina mabaya. Ni nini ambacho hasa kitawasababisha waitwe majina hayo, na nini hasa kitawafanya waonekane kama ni watu wa kuchukiza katika ulimwengu huu? Tutaenda kuangalia kupitia neno la Mungu Biblia, lakini pia tutaangalia roho ya unabii pamoja na machapisho mbalimbali ambayo tutaenda kuyagusia pamoja na watu mbalimbali na matamko ya viongozi mbalimbali ambayo tutaenda kuyasikiliza katika somo hili la leo. Kwa hiyo mpendwa, ni kusihi fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa hili somo ili wewe mwenyewe ufanye maamuzi kwamba unahitajika kusimama katika upande gani kwa wakati huu wa siku za mwisho. Kumbuka kwamba katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Tumaini la Vizazi Vyote ama Desire of Ages, hiki ambacho ninakuonesha kwa picha hii ndicho ambacho pia ninakitumia kunukuu haya masomo ambayo hizi nukuu ambazo ninazisoma katika siku hii ya leo. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 582 kwa kurasa zile za Kiswahili, neno la Mungu linatuambia kwamba vita dhidi ya sheria ya Mungu iliyoanzishwa mbinguni itaendelezwa mpaka mwisho wa wakati. Kila mwanadamu atajaribiwa kutii au kutotii, ndilo jambo ambalo ni lazima liamuriwe na ulimwengu wote. Anaendelea kusema watu wote wataitwa ili wachague kati ya sheria ya Mungu na sheria za mwanadamu. Hapa ndipo mstari unaogawanywa utakapochorwa. Kutakuwa na makundi mawili tu. Kila tabia itaendelezwa kikamilifu na wote wataonyesha kama watakuwa wamechagua upande wa utiifu ama wa uasi. Na atasema alafu ule mwisho utakuja. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonyesha kwamba ule mwisho ambao watu wengi wanatarajia utakuja, utakuja kwa watu wote kuamua kwamba wasimame katika upande wa uasi ama upande wa utiifu. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia na tutaenda kufunua neno la Mungu vizuri, halafu uchaguzi utabaki nao wewe kwamba usimame katika upande wa uasi ama usimame katika upande wa utiifu. Kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ule wa 9. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi. Katika Mathayo 24 Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake kuhusiana na dalili za nyakati, dalili za ujio wake wa mara ya pili. Alikuwa akiwaelekeza wanafunzi wake nini itatangulia, nini dalili zitaonesha ya kwamba yeye anakaribia kuja ulimwenguni kuwachukua, kama nukuu tulioanza kuisoma katika Pambano Kuu 286 kwamba Kristo sasa atakuja sio kutukanwa, sio kutemewa mate, sio kupigwa tena na mianzi, lakini anakuja kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Kwa hiyo Kristo alikuwa akiwaelezea wanafunzi wake nini sasa kitaonesha kwamba ni dalili ya kwamba yeye anakaribia kuja kuwachukua. Mathayo 24 alianza kuwaelezea kuanzia fungu lile la 4 mpaka kuelekea mwisho huko, akaanza kuwaelezea. Sasa katika fungu la 9 aliwadokezea kitu kimoja, naomba tusome pamoja msomaji, msikilizaji wangu. Anasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Anasema wakati huo, wakati Kristo atakapokuwa ametoka ulimwenguni kimwili, kuwa nao pamoja kimwili, atakapokuwa mbinguni akiendelea huduma ya kuwaombea na kuwa pamoja nao, akaambia kwamba wakati watakapoendelea kulitangaza jina lake miongoni mwa mataifa, anasema kwamba watu watawachukia wanafunzi wa Kristo. Nini kitakachowafanya wachukiwe? Anasema ni jina la Kristo litafanya wachukiwe, na anasema tena watawaua. Hebu tusome tena Mathayo hiyo hiyo 10 mstari wake wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kristo aliongezea kusema kwamba katika Mathayo 10 hapa aliwaelekeza habari ya kuwatuma ulimwenguni.
Akawaambia 10:16, anaambia nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, na akawaongezea tena, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya nini? Ya jina langu. Kwa hiyo mpendwa, tunapoendelea kuwa na Kristo, wale ambao watakuwa ni wanafunzi wa Kristo, utegemee kuchukiwa, utegemee kuchukiwa na watu kwa ajili ya jina la Kristo. Nini kitawafanya watu wachukiwe? Ni kwa sababu roho ya ulimwengu inapingana na roho ya Kristo. Hebu tusome kitabu hiki cha maandiko ya awali kwa sura hii, ni kwa picha hii ambayo ninakuonyesha katika maandiko ya awali ukurasa wa 274, ni sura ya 63 kwa nani za Kiingereza inasema Sins of Babylon au dhambi za Babeli. Katika maandiko ya awali neno la Mungu linasema kitu fulani, anasema hivi: roho ya ulimwengu na urafiki kwa ulimwengu vina uadui na Mungu. Hicho ndicho ambacho kinafanya watu wengi watawachukia wanafunzi wa Kristo. Kwa sababu gani? Wana ile roho ya ulimwengu ambayo ni ina uadui na Mungu. Kwa hiyo watu wa Kristo, wanafunzi wa Kristo watakuwa na roho ya Kristo ambayo ina uadui na ulimwengu. Kwa hiyo kutakuwa na makundi mawili, wenye roho ya Kristo na wale wenye roho ya ulimwengu, ambayo hivi pande mbili ni maadui, na ndiko kitakacholeta nini? Chuki. Kwa hiyo watu wanafunzi wa Kristo wataendelea kuchukiwa katika ulimwengu huu. Anaendelea kusema, wakati ukweli utakapotolewa katika unyoofu na nguvu zake kama ulivyo katika Kristo Yesu, utapingana na roho ya ulimwengu, mara moja utachochea roho ya mateso. Anatuongezea tena, wakati neno la Mungu litakapotolewa katika unyoofu, katika unyoofu wake na nguvu zake kama ilivyo ndani ya Kristo Yesu, utachochea nini? Upinzani. Kwa sababu gani? Tumeona roho ya ulimwengu inapingana na roho ya Kristo. Ndio maana Kristo wakati alipokuwepo ulimwenguni walimchukia Wayahudi, Mafarisayo, wakuu na makuhani walimchukia Kristo, si kama mtu ambaye hakuzungumza, alizungumza vitu vya ajabu au vitu ambavyo vingewafanya wawe ni watu waovu, lakini vilikuwa ni vitu halisi na vya ukweli. Nini kiliwafanya wakuu, viongozi na makuhani wamchukie Yesu? Ilikuwa ni kwa sababu ya kuwapelekea ukweli ambao unapingana na tamaa za dhambi za maisha yao. Walikuwa wanapenda kuishi kwa anasa. Waliona kabisa wakimkubali Kristo itawagharimu kutoa kafara anasa zote ambazo wao wamezikumbatia, na wakaona njia rahisi ni kumchukia yule ambaye anatoa lile neno, anatoa ule ukweli. Kwa hiyo ikiwa wanafunzi wa Kristo sasa watabeba ile roho ya Kristo ndani yao, tutegemee matokeo yale yale ambayo yalitokea wakati Kristo alipokuwa ulimwenguni: chuki kutoka kwa wafuasi wa Shetani, wale ambao wana roho ya ulimwengu. Na ndio maana Kristo akawa anawatia moyo wanafunzi wake ya kwamba mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa dalili ambazo Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake ambazo zitaonyesha kwamba yeye amekaribia kuja, pamoja na dalili zingine za mambo ya hali ya hewa na matetemeko, magonjwa, vita, lakini akaongezea na nini? Na chuki. Ndio maana utafuati, ukiendelea kusoma anasema kipindi hicho upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Katika kitabu cha Yohana 16 anaendelea kutupa tafsiri nyingine. Yohana 16 mstari ule wa pili anasema watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Anasema wakati huo wa Kristo, wanafunzi wa kweli wa Kristo watatengwa na masinagogi, na anasema wakati huo itafikia kipindi watu wa Tanzania wakiwaua wanafunzi wa kweli wa Kristo ya kwamba wanamfanyia Mungu ibada. Kwa sababu gani? Mpendwa, usisahau katika kitabu cha Ufunuo 13 imeeleza jaribu zito ambalo lipo mbele ya watu wa Mungu la kumsujudia mnyama na sanamu yake na chapa yake.
Katika fungu la 15 mpaka 17 anasema kwenye 15 anasema naye amepewa kutia pumzi ile sanamu ya nini? Ya mnyama, ili kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo kipindi hicho wakati dini zitakapokuwa zimefanyaje, zimeungana kuunda sanamu ya mnyama, zitawafanya wale ambao watapinga muungano huo kuhesabika kama watu ambao ni maadui wa amani katika ulimwengu, ni maadui ni watu wanaoleta maneno ya kufarakanisha jamii, ya kuleta machafuko, ya kutenganisha watu, ya kutenganisha familia, ya kutenganisha makanisa. Kwa sababu gani huo ujumbe? Na ukumbuke Yesu aliweka wazi katika Mathayo 10 mstari ule wa 37. Leo tutatembea vizuri msikilizaji, na kwa neema ya Kristo tutaelewa ujumbe ambao Mungu anatamani tuuelewe. Anasema katika Mathayo 10 mstari wa 37, anasema hivi, tuanze 34, anasema hivi Mathayo 10 mstari ule wa 34, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. 35 anasema, kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe mtu na mkwe na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Anasema Kristo hakuja kuleta nini? Amani. Lakini hapa ninaomba uwe makini, uwe makini. Si kwamba Kristo amekuja kuleta vita, si kwamba Kristo amekuja kuleta machafuko na vurugu. Hakuja kuleta, anaposema hakuja kuleta amani, ni kwamba hakuja kuleta amani ya mtu kuendelea kusalia kukaa kwenye dhambi, amani katikati ya uasi. Hiyo amani hakuja kuleta. Kwa sababu gani anasema hakuja kuleta amani bali upanga? Anajua matokeo ya watu watakapopokea neno lake litawafanya wawe ni maadui wa ulimwengu. Kwa hiyo watachukiwa na ulimwengu, lakini wao watakuwa na amani na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hawatakuwa na amani na ulimwengu, lakini watakuwa na amani na Mungu. Kwa sababu gani? Ulimwengu haumpendi Mungu kwa asili. Ulimwengu hauna roho ile ya Kristo. Kwa hiyo hautaweza kuvumilia na kupatana na neno la Mungu ambalo limeitwa ni upanga. Ndio maana Kristo hakuja kuleta muunganiko wa kuwaunganisha watu wote, kuunganisha ulimwengu wote, lakini wakae kwenye uasi. Hicho Kristo hakuja kukifanya. Alichokuja ni kuleta amani ya moyo ya mtu kufurahi ya kwamba amesamehewa na kuendelea kuwa mwaminifu na kusubiri na kuvumilia kwamba siku moja Kristo atakuja kumchukua na kumpeleka wapi? Mbinguni. Ndio maana katika Yohana 14:27 amesema maneno yafuatayo. Sikiliza Yohana 14 mstari ule wa 27. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Anasema hivi: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Anasema amani anayotoa Kristo na amani inayotoa ulimwengu ni tofauti. Ulimwengu unatoa amani kwenye uasi, unataka amani ya kuendelea kuungamanishwa au kukumbatiana na shetani, lakini amani ambayo Kristo anataka mwanadamu awe nayo ni amani ya kuwa chini ya maelekezo ya neno la Mungu, ni amani ya kuwa na muunganiko na Mungu, amani ya kutii maelekezo ya Mungu ndiyo ambayo Kristo anaitoa. Kwa hiyo anaposema hakuja kuleta ile amani ili mradi mtu anafurahia ulimwengu lakini awe na amani na Kristo, hiyo amani Kristo haitoi. Neno la Mungu linaendelea kutuambia katika kitabu kile cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 489. Tunaenda kuona sasa wakati ambao tunaendelea mbele huku, tunaenda katika wakati ambao watu wa Mungu watahesabika kama watu ambao wanachafua amani ya ulimwengu, wanachafua taratibu na sheria na kila aina ya namna ya ulimwengu, watahesabika kwa namna hiyo.
Pambano Kuu kurasa wa 489 kwa kurasa zile za Kiswahili. Anasema wale wanaoheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama maadui wa sheria na taratibu. Anasema kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii, wataabishaji wa vurugu na uharibifu, na waletao hukumu za Mungu duniani. Ukaidi wao, ushupavu wao na dharau yao kwa mamlaka vitatangazwa kwa makini na uangalifu mkubwa ili waweze kuaibika. Anasema watashitakiwa kwa kuchukia na kukosa imani kwa serikali. Wachungaji ambao watakataa masharti na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamriwa na Mungu. Katika kumbi za kutunga sheria na mamlaka za mahakama za haki, washikao amri za Mungu wataelezwa vibaya na kuhukumiwa. Maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo, tabia zao zitaelezwa kwa sifa mbaya sana. Anasema neno la Mungu linatuambia wale ambao wanaheshimu sabato ya Biblia. Mpendwa, tumeendelea kujifunza sana. Tunapozungumzia sabato ya Biblia ni siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Hilo somo tumeendelea kujifunza kwa wakati mwingi. Hakuna sabato nyingine. Jumapili sio sabato, Ijumaa sio sabato. Sabato ni siku ya saba ya juma ambayo Mungu ameiweka kama siku ya ibada. Achana na Jumapili ambayo imewekwa na shetani kwa kupitia mamlaka ya Papa, mamlaka ambayo imeanzishwa na shetani mwenyewe kwa ajili ya kupingana na serikali ya mbinguni. Achana na Ijumaa ambayo pia imewekwa na Papa yule yule ambaye pia tumeona kwamba ni mnyama anayetajwa kwenye Ufunuo 13. Hatutaweza kufafanua kwa upana kupitia somo moja kwa sababu muda pia hautaweza kutosha kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tunapozungumzia sabato ya Biblia tunazungumzia siku ya sabato ya juma, siku ya saba ya juma ambayo kwa leo inaitwa Jumamosi, na hiyo ndio siku ya ibada ambayo imeanzishwa na Mungu. Kwa hiyo tumeona kwamba katika jaribu ambalo liko mbele yetu, katika ujumbe ambao tumeuona katika ile Ufunuo 13, watu wa Mungu watalazimishwa, ulimwengu wote utalazimishwa kutunza siku moja ya ibada ya Jumapili, na hiyo ndio itakuwa ni nini? Ni chapa ya mnyama. Na tumeona mnyama anayeelezwa hapo ni mamlaka ya Papa, mamlaka ya kanisa Katoliki ndiyo ambayo inaelezwa kama ni mnyama, maana Danieli 7:17 inataja mnyama kama kiwakilishi cha ufalme au mamlaka katika huu ulimwengu. Kwa hiyo inapotajwa chapa ya mnyama ni alama inayomwakilisha, inayoonyesha nguvu ya mnyama, kama gazeti hilo unalosoma la Catholic Record la Septemba 1, 1923, ambayo mamlaka yenyewe ya Katoliki inasema kabisa Jumapili ndiyo chapa ya mamlaka yetu. Kwa hiyo ibada ya Jumapili, ibada ya kuabudu Jumapili inawakilisha, inaonyesha nguvu na mamlaka ya kanisa Katoliki, ya mamlaka ya Papa ambayo ipo chini ya nani? Ya Shetani. Utasoma Ufunuo 13 na mstari ule wa pili. Joka ndiye anayempa nguvu hii huyu mamlaka hii ya Shetani. Kwa hiyo mbele tunakoenda, mamlaka hii italazimisha ulimwengu wote kuwalazimisha wanadamu wote kutii siku moja ya ibada ya Jumapili kwa kupitia serikali za ulimwengu. Hebu twende tusome kidogo katika Ufunuo 17. Hebu tusome mstari wa kwanza tu na wa pili tuone. Anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao juu ya nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Anasema mamlaka hii kwenye Ufunuo 17 inatajwa kama ni mwanamke kahaba, anatajwa amezini na wafalme wa nchi. Kitendo cha kutajwa kama amezini na wafalme wa nchi ni kupatana na serikali za ulimwengu kwa muunganiko potofu. Fuatilia lile somo tulilojifunza la shutuma kwa watu wa Mungu, utaona kwa upana ni namna gani Namna gani mamlaka hii ya papa inafanya muungano potofu na mapatano na serikali za ulimwengu. Kwa hiyo serikali nyingi za ulimwengu, Marekani imetajwa kwenye Biblia, China na serikali zote mpaka Tanzania zimeshaungamanishwa na mamlaka ya papa. Kwa hiyo anapotaja kwamba mwanamke huyu kahaba amefanya uzinzi na serikali na wafalme wa ulimwengu. Kwa hiyo anapotaja wafalme ni viongozi wa nchi, viongozi wa nchi, maraisi wote wa serikali za dunia wameshapatana na papa. Ndio maana usishangae kiongozi wako, rais wako anaenda kukutana na papa. Anaenda kufanya nini? Na yeye ni rais wa taifa lingine. Hiyo ndio ikupe ushahidi ya kwamba aliye nyuma ni na kiongozi ambaye anaendesha ulimwengu wote ni huyu ambaye ni papa, na anatajwa ni mtu wa kuasi, na tumesoma kwamba yuko nyuma, yeye aliye nyuma yake ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndiye atatumia nguvu hiyo kwa kuziongoza serikali za dunia kwa namna moja, awadanganye ya kwamba kwa kuifanya dunia kuwa na siku moja ya ibada na kuwa na umoja itawasaidia kuzuia nini? Vurugu. Angalia hiyo, angalia hicho kinachowekwa. Anasema itazuia vurugu, itazuia vita. Na leo unaona dunia ina vita. Kuna Urusi wanapigana na Ukraine, kuna Israeli inaendelea, kuna magaidi Al-Shababu, sijui Boko Haram, sijui M23. Dunia haitulii, Kongo vita. Anasema ili kuzuia haya yote, angalia mafuriko yanayoendelea leo, Dubai mafuriko, China mafuriko, Tanzania mafuriko, Kenya tu mafuriko. Na umeona taarifa ya kwamba Papa anatuma salamu za pole na anasema nipo pamoja nanyi kiroho kwenye tatizo lenu la mafuriko hiyo ya Kenya. Unaona taarifa kama hizo ambazo anazitoa.
Desidero inoltre trasmettere al popolo del Kenya la mia vicinanza spirituale in questo momento in cui una grande alluvione ha tragicamente tolto la vita a molti nostri fratelli e sorelle, ferendo altri e causando una diffusa distruzione.
Pia napenda kuwaeleza watu wa Kenya ukaribu wangu wa kiroho kwa wakati huu, kwani mafuriko makubwa yamechukua maisha ya ndugu na dada zetu wengi, kuwajeruhi wengine na kusababisha uharibifu mkubwa. Ninawakaribisha kuwaombea wale wote walioathirika kutokana na janga hili la asili.
Vi invito a pregare per tutti coloro che stanno subendo gli effetti di questo disastro naturale.
Hiyo inaonyesha ya kwamba yeye ndo anasimama kana kwamba ndiye anayeleta amani duniani, lakini amani kwenye uasi. Angalia amani hiyo, mamlaka hii ambayo anaileta, amani ya kukumbatiana na shetani, kwa sababu yeye ni wakala au balozi wa shetani ulimwenguni. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye atafanya tangazo hili kwa kutumia mamlaka hiyo, ataziongoza serikali za ulimwengu kukubali sera zake, na amesha kimsingi tayari ameshaziongoza. Na atakapotoka hapa anaunganisha na sera za dini, na kusihi sana ukazifuatilia zaidi ile somo la shutuma kwa watu wa Mungu, na madhehebu yote akishaungana na ameshaungana, na hiyo ndio kuundwa kwa sanamu ya mnyama. Halafu ndipo ile itaweza kutangazwa chapa ya mnyama kwamba watu wote wakubali kupumzika siku moja ya ibada ya jua kwa ajili ya kutuliza amani ulimwenguni, kwa ajili ya kutuliza vurugu, kwa ajili ya kutuliza vita, kwa ajili ya kutuliza majanga yanayoendelea ulimwenguni, kwa ajili ya kutuliza njaa na dhiki zinazoendelea ulimwenguni, kwa ajili ya kutuliza kila namna. Nasema ni kwa sababu watu hawataki kumtii Mungu, ndio maana matatizo haya yanaletwa. Ndio maana nukuu ambayo tumeisoma anasema watu wa Mungu wanaoheshimu sabato ya Biblia watashutumiwa kama watu wanaoleta hukumu za Mungu wapi? Duniani. Twende katika Pambano Kuu ukurasa wa 488. 488, nukuu ile kurasa zake za Kiswahili. Anasema katika ukurasa huu wa 488 utaona kwamba anasema hapa, anaonesha shetani yeye akiwa ndo champion, akiwa ndo dereva wa mambo yote haya yanayotokea duniani. Analeta vita, analeta majanga, analeta njaa, analeta vimbunga, analeta mafuriko, analeta kila namna ya vurugu kwa ajili ya kuangamiza watu. Lakini baadaye unaona kwamba hiyo kesi anampelekea nani? Zingine utaendelea kusoma msikilizaji, kwa nukuu hizo ambazo zinapita, utaisimamisha na kusoma kwa namna ambayo shetani anafanya. Lakini vyote hivyo vinaendelea kutokea, akileta vurugu, akichafua jamii, Alafu angalia kesi inakoenda kupelekwa ni kwa kina nani? Sikiliza. Na kisha mdanganyaji mkuu atawashawishi wanadamu kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanaosababisha maovu haya. Anasema kundi ambalo limechochea hasira ya mbinguni litashindilia mashutumu juu ya wale ambao utii wao kwa amri za Mungu ni kemeo lisilokoma kwa waasi. Anasema itatangazwa kwamba watu wanamkosea Mungu kwa kuvunja sabato ya Jumapili, kwamba dhambi hii imeleta maafa ambayo hayatakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapokuwa umelazimishwa kwa ukali kabisa. Na wale wanaoeleza madai ya amri ya nne ambayo yanaharibu heshima kwa Jumapili ni wataabishaji wa watu, wanazuia urejeaji wao kwenye fadhili za ulimwengu, kwenye fadhili za Mungu kwa mafanikio yao ya kitambo. Anasema wale ambao wanaheshimu sabato ya Biblia, wale ambao wanatii siku ya ibada ya sabato kama ilivyoanzishwa na Mungu, watashutumiwa kama watu wanaoleta vurugu, wanaoleta hukumu za Mungu duniani, wanaochafua amani, wanaoleta kila amna ya machafuko. Na wanasema sababu hiyo ni kwa sababu gani? Wao wanakataa kutunza sabato ya Jumapili. Na tumeona Jumapili haiitwi sabato. Jumapili sio siku ya ibada ambayo Mungu ameiweka. Jumapili ni siku ya ibada ambayo shetani ndiye aliyeiweka kwa ajili ya kumwabudu yeye kwa kutumia mamlaka ya Papa. Na Biblia inaeleza wazi ya kwamba ibada hii ni abudu ya kuabudu jua na ibada ya kuabudu vinyago. Katika Ezekieli sura ya 8 utaenda kusoma hapo. Jumapili, ibada ya Jumapili ni ibada inayowaongoza watu kuabudu vinyago, pamoja na vinyago ambavyo vinawekwa katika makanisa ya kanisa la Roma, vinyago ambavyo hata mamlaka ya Papa wanaenda kuvisujudia wenyewe. Ni ibada ambayo ni ibada ya kishetani, si ibada ambayo inawaelekeza watu wa Mungu. Lakini mamlaka hii ya shetani, mamlaka hii ya Papa italeta tamko, itachochea wanadamu ya kwamba hukumu za Mungu zinakuja ulimwenguni kwa sababu watu hawataki kukubali ibada hii ya pamoja. Kumbuka katika mwaka ule wa 2015 mamlaka hii ya Papa ilitoa waraka wa Laudato Si kwa mataifa yote, na ndipo ilipoonyesha kwamba mataifa yote, wafalme wote wa dunia wamezini na mamlaka hii, na ndio ushahidi ya kwamba walikubaliana na sera zake. Katika waraka ule mamlaka hii ya Papa amesema kwamba ili tuiokoe dunia inabidi tuwe na siku moja ya kupumzika kama wanavyofanya Wayahudi, na siku hiyo akasema ni Jumapili. Kwa nini iwe Jumapili? Ni kwa sababu ibada hii Jumapili ndiyo ambayo itakuja kulazimishwa kisheria kama chapa ya mnyama, na ndiyo itakuwa jaribu zito kwa kila anayeishi ulimwenguni. Na tumesoma nukuu ile ya Tumaini kwa Vizazi Vyote. Kila mwanadamu atajaribiwa, lazima atachagua kwamba atii au asimame kwenye upande wa uasi. Na ukumbuke mpendwa, hii sheria inakuja kwa kasi. Kuna wengi ambao wanasema bado haitakuja, muda bado, yanaendelea tu, itakuja taratibu sana. Katika kitabu cha Pambano Kuu, sikiliza mjumbe wa Mungu anachosema, 480, ukurasa wake wa 480, Pambano Kuu, anasema hivi: utetezi kwamba hukumu za Mungu zinawaangukia wanadamu kutokana na uvunjaji wa sabato ya Jumapili utajirudia. Anasema na tayari umeanza kusisitizwa na harakati za kuilazimisha Jumapili, utunzaji wa Jumapili zinapiga hatua kwa kasi. Kwa hiyo anasema utetezi huu ya kwamba watu wanaleta hukumu za Mungu duniani kwa sababu ya kutotunza Jumapili utaenda kujirudia. Ulianza lini? Tangu mwaka 321 mpaka kuja huku 1798, mamilioni ya watu waliuawa, mamilioni ya watu walichinjwa, mamilioni ya watu walizikwa ardhini wakiwa hai, mamilioni ya watu walichomwa moto kwa sababu ya kupinga mafundisho ya mamlaka hii ya Papa. Kwa hiyo tunaenda kwenye wakati ambao watu wa Mungu wataenda sasa kuchukiwa na kuteswa kama ilivyokuwa kwa wakati ule, kipindi cha wanamatengenezo wa awali waliopinga mafundisho potofu na upagani ambao uliingizwa Kwenye kanisa la Kristo la awali watateswa kama kipindi kile, na hicho ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, kwa sababu anajua watu wa Mungu watateswa na wataingizwa katika jaribu zito la kuhesabiwa kama watu wasiopenda amani katika ulimwengu. Sikiliza katika gazeti mojawapo la gazeti kutoka Vatican. Sikiliza gazeti hili linavyosema. Gazeti hili linaitwa Reuters. Sikiliza, anasema hivi: gazeti rasmi la Vatican lilimshutumu mcheshi wa Kiitaliano Jumatano kwa ugaidi kwa kumkosoa Papa. Anasema na kuonya matamshi yake yanaweza kuchochea kurejea kwa ghasia za kisiasa za miaka 1970. Anasema lilimkosoa huyu ambaye mtu alimkosoa, lilimpinga na lilimuonya kwa kumkosoa Papa kwamba huo ni ugaidi, kwamba huyu mtu hatakiwi kukosolewa. Sikiliza kwa sababu gani? Anasema ni ugaidi kuanzisha mashambulizi dhidi ya kanisa. Alisema ni ugaidi kuchochea hasira isiyo na maana dhidi ya mtu ambaye daima anazungumza kwa jina la upendo, upendo kwa maisha na upendo kwa mwanadamu. Anasema huyu mtu anazungumza upendo kwa maisha ya watu, upendo kwa wanadamu, anajali watu. Mtu gani anajali watu kwa kutangaza mapenzi ya jinsia moja? Huyu ni wakala hai wa shetani. Anajali watu kwa namna gani? Anajali watu, anawaongoza watu kwenye mashimo, na watu wasipoangalia wataenda kuangamia. Na wachungaji wananyamaza kimya, wanafurahia jambo hili, mapadri wanafurahia jambo hili, maaskofu wanafurahia jambo hili, kwamba huyu ni mtu mwema, ni mtu anayejali watu, ni mtu ambaye anatupenda. Kwa hiyo hatutaki kumkosoa. Neno la Mungu linatuambia wazi katika ujumbe ule ambao ni onyo la mwisho kwa ulimwengu la Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka 12 linaloitwa ujumbe wa malaika yule watatu. Ni ujumbe wa rehema wa mwisho wa kuwaita wakazi wote wa ulimwengu kwa ajili ya kutubu. Nasikiliza, ujumbe huu hautaenda kwa wakati ambao kana kwamba unaenda Mungu anabembeleza mtu muda wote. Sikiliza Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 441. Neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 441 anasema katika kila kizazi watu wamepewa siku yao ya nuru na upendeleo, muda wa matazamio ambao wanaweza kuutumia kupatanishwa na Mungu, lakini neema hii ina mpaka. Rehema inaweza kusihi kwa miaka mingi na ikapuuzwa na kukataliwa, lakini hufika muda ambao neema inafanya wito wake wa mwisho. Anasema neema hii ina mpaka. Mungu hataendelea kuangalia wanadamu ambao wanapuuzia neema yake. Watu wa Mungu watakapoendelea kukataa na kukataa sauti ambayo Mungu anaendelea kuwaita, Mungu hataendelea kuvumilia. Na ni ujumbe wa mwisho, onyo la mwisho ambalo tunatakiwa kulitangaza kwa sauti kuu. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wake wa 594 kurasa za Kiingereza. Tutakwenda kwa spidi mpendwa, kulingana na muda. Kurasa ile ya 594 kurasa za Kiingereza. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema katika neno la Mungu ile Pambano Kuu kurasa wake wa 594 anasema hivi, 594 anasema maneno yafuatayo. Anasema wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo muhimu sana yanayoelezwa kuwa yatatangazwa na malaika watakatifu wanaoruka katikati ya mbingu, humtaka kila mtu aliyepewa nguvu za akili kujali ujumbe. Hukumu za kutisha zinazokataza kumwabudu mnyama na sanamu yake zinapaswa kuwafanya watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini ili kujua chapa ya mnyama ni nini na jinsi wanavyoweza kuiepuka. Anasema lakini umati mkubwa wa watu wanageuzia mbali masikio yao ili wasiusikie ukweli na wanageukia hadithi za uongo zilizobuniwa. Mtume Paulo akiangalia hadi siku za mwisho alisema, utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho ya uzima Wakati huo umeshaifika kabisa. Wakati watu wengi sana hawataki ukweli wa Biblia, hawautaki ukweli wa Biblia kwa sababu unazuia tamaa za dhambi na moyo wa kuupenda ulimwengu, na shetani anatoa madanganyo ambayo wanayapenda. Anasema wakati huu tunahitajika kujifunza kwa bidii kujua nini maana ya huyu mnyama, ni mnyama gani, sanamu yake ni nini na chapa yake ni nini, kwa sababu gani? Ndilo onyo la mwisho. Na wale ambao watatoa ibada kwa mnyama na sanamu yake na kupokea chapa yake watakutana na ghadhabu ya Mungu, mapigo saba ya Ufunuo 15 na 16 pamoja na moto wa milele. Ndio maana tunawaongoza watu, tunafundisha watu, huyu mnyama anayefunuliwa anayetajwa hapa ni mamlaka ya Papa na sanamu yake ni muungano wa makanisa, madhehebu yote ambayo yameunganishwa katika ulimwengu huu, madhehebu yote yapo chini ya mnyama. Na ukitaka kujua kwamba dhehebu unaloliamini unalolikumbatia liko chini ya shetani, ni madhehebu yote yanayoruhusu wachungaji wa kike, mashemasi wa kike, wazee wa kanisa wa kike, ni madhehebu ambayo yako chini ya shetani, na hakuna wachungaji wa namna hiyo, ni wachungaji wa kishetani. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote anaendelea kusema maneno yafuatayo, ukurasa wake wa 447. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wake wa 447, neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote anasema hivi, twende ukurasa wa 347, Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 347, 347, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 347 anasema Mungu hawalazimishi watu kuachana na kutokuamini kwao. Mbele yao kuna nuru na giza, ukweli na uongo. Ni wajibu wao kuamua kipi cha kukubali. Akili ya mwanadamu imejaliwa uwezo wa kutenganisha kati ya kilicho sahihi na kisicho sahihi. Mungu anapenda kwamba wanadamu wasiamue kwa msisimko, bali kupima uthibitisho, kulinganisha andiko na andiko kwa umakini. Ikiwa Wayahudi wangeacha msimamo wao potofu na kulinganisha unabii ulioandikwa na sifa za maisha ya Yesu, wangeelewa upatanifu mzuri uliopo kati ya unabii na vile ulivyotimilika katika maisha na utumishi wa yule Mgalilaya wa hali ya chini. Anasema Mungu hatalazimisha watu kwa sababu ya kutokuamini kwao, kwa sababu amewaekea nuru na giza, amewatumia wajumbe wa kuwafunulia ukweli. Ikiwa wanaendelea kukataa, tumeambiwa neema hii ina mpaka. Kwa hiyo watu wa Mungu tunakoelekea, wataitwa magaidi, wataitwa watu wenye misimamo mikali, wataitwa watu wasiofaa, wanaochafua, waleta vurugu, materoristi, extremisti. Majina hayo yote yataletwa kwa sababu ya wao kukataa sera na serikali za kiulimwengu. Kwa sababu gani? Tumeona serikali hizi zitafanya kitu gani ambacho watu wa Mungu itawalazimu kuzikataa kwa namna yoyote ile. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 381, sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 381 anasema leo kama ilivyokuwa katika zama za kale, kutangazwa kwa ukweli unayokaripia dhambi na makosa ya nyakati utachochea upinzani. Anasema kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Kadiri watu wanapoona kwamba hawawezi kushikilia msimamo wao kwa njia ya maandiko, wengi wanaamua kuushikilia kwa lolote liwalo, na kwa roho ya kijicho wanashambulia tabia, mienendo za wale ambao wanasimama kuutetea ukweli usiopendwa na watu wengi. Anasema watu wengi ambao hawataki kabisa kukubali neno imara la unabii watapokea bila ushahidi na wa kuhoji mashtaka dhidi ya wale wanaothubutu kukemea dhambi za mtindo. Anasema roho hii itaongezeka tena na tena, na Biblia inafundisha wazi kwamba wakati unakaribia Ambapo sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya Mungu. Anasema na hivyo yeyote atakayetii amri zote za Mungu ni lazima akabiliane na adhabu kama mtenda maovu. Anasema wale ambao watatii sheria zote za Mungu, sheria za ulimwengu, sheria za serikali, sheria za nchi, sheria za kimataifa zitapingana kabisa na sheria ya Mungu, zitapingana kabisa. Kwa hiyo watu ambao wanatii sheria za Mungu watahesabika kama ni watenda maovu, watahukumiwa kama watenda maovu. Ndio maana watu wa Mungu wataitwa ni magaidi, wataitwa watu wenye msimamo mkali, wataitwa materoristi, wataitwa wa maextremisti kwa sababu ya kupinga sheria za kiulimwengu ambazo neno la Mungu linatuambia zitapingana kabisa na sheria ya Mungu. Na ngoja niwaambie wapendwa, katika wakati huu tunaoishi, usipokuwa na msimamo mkali wa kweli hautaokolewa. Ni lazima usimamie ukweli ambao utakuongoza kwenye neno la Mungu kwa njia yoyote iwayo, kwa namna yoyote ile, ni lazima usimame ukweli, usimamie ukweli. Na ndipo wakati huo watu wa Mungu watapitia dhiki ni kubwa mno. Watu wa Mungu watapitia taabu isiyoelezeka. Katika kitabu hicho cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 522, sikiliza, ukurasa wa 522, ukurasa wa 518, Pambano Kuu ukurasa wa 518 wa kurasa za Kiingereza za Kiswahili. Neno la Mungu linasema wapendwa wa Mungu watapitia katika nyakati za taabu, wakiwa wamefungwa minyororo, wakifungwa katika magereza, wakihukumiwa kuuawa, na wengine wakiachwa kufa kwa njaa hadharani, katika giza na magereza ya kuchukiza chini ya ardhi. Hakuna sikio la mwanadamu litakalofunguliwa kusikia vilio vyao, na hakuna mkono wa mwanadamu utakaokuwa tayari kunyooshwa kuwapa msaada. Watu wa Mungu watafikia kipindi watasema, kwa sababu wanaharibu amani, wanakataa vitu, kila mifumo wanaikataa, tupilia gerezani. Na Mungu ataruhusu, Mungu ataruhusu ili watu waovu waendelee kushuhudiwa hata ndani ya magereza. Kuna watu ambao wamekaa hawajasikia ukweli. Viongozi wa nchi, viongozi walio juu, wabunge hawajawahi kusikia ukweli. Wachungaji wanawaalika kwenye makanisa, lakini wanawaambia jumbe za laini. Sikiliza, sikiliza wewe mchungaji unayehubiri ujumbe laini, ujumbe ambao haupatani na neno la Mungu, ujumbe ambao unawafanya watu waendelee kulala waendelee kulala kwenye dhambi. Sikiliza Kristo anavyosema kwenye kitabu cha maandiko ya awali. Wachungaji wote wanaohubiri jumbe laini hii lazima muisikilize. Katika kitabu cha maandiko ya awali neno la Mungu linasema hivi, anasema niliona kwamba tangu malaika wa pili alipotangaza anguko la makanisa yamekuwa yakiendelea kuharibika zaidi na zaidi. Wana jina tu la kuwa wafuasi wa Kristo, lakini haiwezekani kuwatofautisha na ulimwengu. Wachungaji hunukuu neno la Mungu, lakini wanahubiri mambo laini. Anasema jambo hili haliufanyi moyo wa asili kujisikia kuwa na hatia. Roho na nguvu za ukweli na wokovu wa Kristo ndivyo viletavyo chuki kwa moyo wa asili. Katika huduma zao zenye mvuto kwa watu hakuna chochote cha kuamsha hasira ya shetani wala kumtetemesha mwenye dhambi au kuufanya moyo na dhamiri vitambue uhakika wa hukumu inayokuja karibuni. Anasema watu waovu kwa ujumla hufurahia mfano wa utauwa, lakini bila kuwa na utauwa wa kweli, na hivyo watasaidia na kuunga mkono dini ya namna hiyo. Ndio maana unaona makanisa yamejaa 5,000, 10,000, ni kwa sababu ndani ya ujumbe unaotolewa humo ni ujumbe wa kuwachekesha chekesha, ujumbe wa hadithi za kikafiri za chui wa Bengali, hadithi ambazo haziamshi watu, haziamshi mioyo ya watu kutii ukweli. Zimejaa hadithi zilizobuniwa, hadithi ambazo ni za uovu kabisa. Ndio maana watu wanajaa, maprofesa, watu ambao hawataki kubadilika wanajaa.
Lakini sikiliza, angalia, angalia Kristo anachosema kwa wachungaji wa namna hiyo. Angalia Kristo anachokizungumza kwa wachungaji wote wanaohubiri jumbe za namna hiyo. Sikiliza, anasema hivi: tabia zote hizi mbaya huzifunika kwa joo la dini. Tabia hizo huzifunika kwa joo la dini. Anasema nilionyeshwa kiburi cha makanisa kwa jina tu, Mungu hayumo katika mawazo yao. Mioyo yao kwa ya asili hujifikiria wenyewe. Anasema hupamba miili yao ya kufa na kisha kujiangalia kwa furaha na kuridhika. Yesu pamoja na malaika huangalia kwa hasira. Wewe mchungaji, wakati unachekesha watu, jicho la Kristo, jicho la malaika linakuangalia kwa hasira, na hiyo ghadhabu yake usipobadilika itakulipukia. Utasoma hiyo hiyo maandiko ya awali ukurasa wa 281 mpaka 283. Wachungaji badala ya kuamsha watu wanasimama kuwapeleka watu kupotea. Kwa wakati kama huu ambapo tunaenda kwenye dhoruba kali, lakini wachungaji wanaambia muda bado, msiwasikilize wale ambao wanahubiri uongo au ni wezi.
Angalia vizuri, nikueleza tu kitu kimoja. Wote watakaopotea ni kwa sababu wamechagua kuwasikia wezi. Umesikia nilichozungumza? Unasikia nilichokizungumza? Wote watakaopotea kwa kusema Waadventista wa Sabato ni Babeli, ni Laodikia, sijui tujitenge nao, ni kwa sababu wameamua kusikia wezi. Ukiwategea sikio ni kazi yako.
Unamsikia hata mchungaji huyu maarufu wa Kisabato, mchungaji Semba, anasema watu watakaopotea ni kwa sababu wamesikiliza wezi. Hii kauli ni ya kweli. Nasikiliza, amesimama mbele akiwa yeye ndio mwizi wa kwanza, na watu wanaotega masikio kumsikiliza, mnapotea, mnasikiliza mwizi, na yuko mbele anawaambia ni kweli, watakaopotea watasikiliza wezi. Ufunuo kitabu cha Yohana 10 mstari wa kwanza. Wezi ambao hawahubiri ujumbe wa kweli, ujumbe wa leo, chakula kwa wakati wake, Mathayo 24:45 mpaka 50. Hawatoi chakula kwa wakati wake, hawatoi neno la Mungu linalohitajika kwa wakati huu. Ujumbe wa onyo la mwisho ni wezi, wachungaji ambao hawahubiri ujumbe huo. Kwa hiyo Semba kuzungumza ujumbe huu kwamba watu ambao watapotea ni kwa sababu wamesikiliza wezi, yuko sahihi, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwao wezi. Sikiliza, katika taarifa ambayo Vatican walitoa, walionyesha kwamba wale ambao wataendelea kutii sheria za Mungu watakuwa ni watu hatari, watu ambao hawafai kwenye jamii. Majanga ya asili yataendelea kuongezeka ni kwa sababu yao. Hebu sikiliza dokumenti hii ambayo walitoa tangu muda mwingi na watu walisahau. Walisema kabisa kwamba Mheshimiwa Papa anaamini kwamba majanga haya yanaongezeka kwa sababu ya watu kutotunza sabato ya nini? Ya Jumapili, kama tulivyoonyeshwa katika Pambano Kuu. Kwa hiyo haya mambo yanaenda kwa kasi. Hebu sikiliza.
Under the leadership of the Vatican, the world has seen tremendous religious reform. Miracles abound. Claims have been made that the sick are being healed and loved ones in heaven are communicating with their families. However, even under our new leadership, natural disasters are steadily increasing at an alarming rate. His Excellency the Pope has stated that he believes the reason for this is that God is displeased with a small group of heretics that refuse to keep the Sunday Sabbath holy. World citizens are encouraged to report anyone that either chooses another day of worship or that refuses to worship altogether. These people are a danger to the human race. Only by becoming fully united can we hope to have peace and please the Lord. As a precaution against an uprising from potential extremists, the papacy has enacted martial law in most major cities worldwide. World citizens are to comply with all local authorities.
Na wachungaji ambao hawaoni haya au wanaona lakini wanayafumbia macho kwa sababu wamenunuliwa, wanawapoteza watu. Na wewe mnayepata fursa ya kusikia ujumbe wa namna hii, wapelekee watu ukweli, kwa sababu unahitajika kwa wakati huu.
Tunaendelea katika kitabu cha Pambano Kuu. Mpendwa, tunapoenda kabisa mwisho mwisho wa somo letu, tunaona kwamba tunaenda kwenye wakati ambao watu wa Mungu watahesabika kwamba ni magaidi kwa sababu ya kupinga taratibu mbalimbali na sheria za nini, za serikali. Na tumeona sheria za serikali zitapingana kabisa na neno la Mungu. Kumbuka katika kipindi kile cha 2020 uliona janga ambalo lilitokea ulimwenguni la COVID-19. Watu wote wakaanza kuletewa sheria tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinawabana na dhamiri zao, zilikuwa zinawalazimisha fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, iwe unataka au hutaki. Lakini watu wa Mungu tumesahau. Tangu 2020 Mungu alituamsha kwamba wakati huu ni wa hatari, ni wakati wa kufanya maandalizi, wa kujiandaa. Tumesahau. Wale ambao walikuwa wanapinga sera zile walikuwa wakibezwa sana. Hata makanisa ambayo yaliendelea kufanya ibada na kukusanyika na kushikana mikono walibezwa na kushtakiwa kwamba nyinyi mnapinga taratibu, mnakataa nini. Lakini hiyo watu wa Mungu tumesahau. Wakaja wakaleta chanjo. Mpendwa, usisahau watu waliopinga pia wakaambiwa nyinyi mnapinga kinga hizi ambazo zinafanya watu kuwa na afya, na makanisa, viongozi wa dini wakawa mstari wa mbele kuzihamasisha. Mpendwa, tunaelekea katika jaribu ambalo utahitajika kusimama peke yako. Wachungaji walitetea wakasema hiyo ni mambo ya kidunia, ni lazima tufanye maandalizi. Lakini kumbuka Mathayo 24, kumbuka Mathayo 24 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 7. Kristo alielezea suala la pestilence ambazo zitakuja ulimwenguni ni kama ni miongoni mwa dalili. Kwa hiyo watu wakasahau. Nakumbuka baada ya Mungu akatuamsha, alafu akaona watu ambao watakuwa na akili wataamka. Ikaendelea sheria zikawekwa za kimataifa, za kitaifa, mataifa yote wakazuia mpaka usafiri kwenda huku ufanye hivi mpaka udungwe, mpaka udungwe. Ikaenda wakaliposema imetulia, watu wakasema haitakuja tena. Kwa hiyo wakati Mungu anatuamsha ili tujiandae, tunapoamka tunaona hali imetulia, tunaona kwamba hiyo Sunday law haiji, hakuna kitakachokuja, mambo yatatulia hivyo hivyo, na ndiyo ni hatari. Lakini leo tupo mwaka 2024, leo tupo mwaka 2024, lakini serikali za ulimwengu zinaendelea kusuka, mamlaka ya Papa inaendelea kusuka sheria na taratibu ambazo zinakuwa target watu, zinawatarget watu wa Mungu. Watu wa Mungu wenyewe wanajisahau. Waadventista wa Sabato ambao ndio target wa mambo yote bado wametulia, kana kwamba tupo salama, kana kwamba tumekuwa na urafiki na shetani. Na wapendwa, sikiliza, mwezi ule wa 5 wa 6 katika mwaka 2023, shirika la afya duniani, tunaenda kumalizia mpendwa, shirika la afya duniani walitoa tamko la kwamba tumeunganisha shirika letu pamoja na Umoja wa Ulaya. Na nini kiliwafanya wafanye hivyo? Anasema lengo hili ilikuwa ni kuweka cheti cha kudhibiti usafiri na kuweka cheti cha kiafya cha duniani. Na cheti hicho anasemaje? Wanasema hivi, shirika la afya duniani wanasema tutatumia cheti cha chanjo ya corona kama moja au kama muongozo wa kuweka cheti cha kiafya cha kidunia. Nimeanza na huko ili uone wapi ninaelekea mpendwa. Wakati huo wanatoa hiyo taarifa, hebu isikie.
The collaboration between the World Health Organization and the European Union was announced during a joint press conference in Geneva on June 5.
Ushirikiano kati ya Shirika la Afya Duniani na Umoja wa Ulaya ulitangazwa wakati wa mkutano wa pamoja wa waandishi wa habari huko Geneva mnamo Juni 5.
The purpose of this collaboration is to establish a global system of digital vaccine passports based on the EU's digital COVID-19 certification system.
Madhumuni ya ushirikiano huu ni kuanzisha mfumo wa kimataifa wa pasipoti za kidijitali za chanjo kulingana na mfumo wa Umoja wa Ulaya wa utambulisho wa kidijitali wa COVID-19.
The intention behind this global system is to facilitate international travel and safeguard individuals worldwide against current and future health threats, including pandemics.
Nia ya mfumo huu ni kuwezesha usafiri wa kimataifa na kuwalinda watu binafsi ulimwenguni kote dhidi ya matishio ya kiafya ya sasa na yatakayokuja, ikiwemo magonjwa ya mlipuko.
According to the WHO press release, this initiative serves as the initial step in the development of the WHO Global Digital Health Certification Network, which aims to create a variety of digital
Kulingana na taarifa ya WHO kwa vyombo vya habari, mpango huu unatumika kama hatua ya awali katika uundaji wa mtandao wa uidhinishaji wa afya ya kidijitali wa WHO ambao unalenga
Kuunda masuluhisho mbalimbali ya kidijitali ili kuimarisha huduma za afya kwa kila mtu.
Solutions to enhance healthcare for everyone. The COVID-19 pandemic highlighted the value of digital health solutions in facilitating access to health services, WHO Director General Dr.
Janga la COVID-19 liliangazia thamani ya masuluhisho ya afya ya kidijitali katika kuwezesha upatikanaji wa huduma za afya.
Tedros Ghebreyesus said during the press conference.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari.
While the emergency phase of the COVID-19 pandemic is now over, investment in digital infrastructure remains an important resource for health systems and for economies and societies at large.
Wakati awamu ya dharura ya janga la COVID-19 sasa imekwisha, uwezekanaji wa miundombinu ya kidijitali unasalia kuwa nyenzo muhimu kwa mifumo ya afya na kwa uchumi na jamii kwa ujumla.
The WHO has stated that they will use the EU Digital COVID Certificate as a model to establish a global digital
WHO imesema kwamba watatumia cheti cha kidijitali cha EU cha COVID-19 kama kielelezo cha kuanzisha cheti cha afya cha kidijitali duniani.
Taarifa ambayo umeona kwamba anasema kwamba tutatumia kile cheti cha Umoja wa Ulaya kutengeneza cheti cha nini cha afya cha kidunia. Kwa hiyo tamko hilo ni sheria, na anasema ni kwa ajili ya kila mtu, ni kwa ajili ya kila mtu. Ndiyo maana usishangae mataifa mengi leo, mataifa ya Ulaya, mataifa ya kiulimwengu, mataifa ya Afrika, Kenya mpaka Tanzania, kampeni moja ya kutengeneza afya kwa wote na kutengeneza vyeti vya afya kwa wote. Na Tanzania kuna bima ya afya kwa wote. Neno la Mungu limekwisha kutuambia, neno hii Biblia inasema wazi, wakati unakuja, wakati unakuja, sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya Mungu. Na hii inakujaje? Kumbuka imeanza kule juu, imeanza kule juu tangu Umoja wa Mataifa, tangu shirika la afya duniani inashuka kwa mataifa. Na ukumbuke mashirika yote ya kidunia, shirika la afya duniani, Umoja wa Mataifa, sijui shirika la haki, sijui shirika la nini, yote haya ni mashirika ambayo yako chini ya Papa. Kwa hiyo utegemee maelekezo ambayo yanatolewa kule. Angalia hilo gazeti linatuonyesha kwamba Papa Francis, the chaplain of the United Nations, kwamba yeye ndiye kiongozi wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ukumbuke mashirika haya yote yako chini yake. Utegemee tamko na maagizo yanayotolewa kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye shirika la afya duniani, yanatoka kwa Papa, yanashuka mpaka kwenye mataifa huku ya chini. Kwa hiyo mataifa kuanzisha mfumo wa afya kwa wote ulimwenguni ni kutii matamko na maelekezo ya Papa. Ndiyo maana Tanzania, Rais wa Tanzania Samia alianza kuwaambia watu kwamba nitaenda kupitisha sheria ya afya kwa wote,
Nataka niwape habari njema kwamba bunge litakalokaa mwezi huu wa 9 linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa Watanzania wote. Kwa Watanzania wote.
na hii tutaiangalia leo, ni kidogo sana, nitakuja kuichambua kwa kina, ni kwa sababu gani watu wa Mungu hawapaswi kujihusisha nayo. Leo tu nitaigusia tu kidogo, lakini tutakuja kuangalia kwa kina nini madhara ya hichi kitu, nini madhara ya bima ya afya kwa wote, kwa watu wa Mungu na wale ambao wanataka kuokolewa, na itakuwa na madhara gani kwa watu wa Mungu. Tutakuja kuiona kwa kina sana, tutakuja kuiangalia kwa kina sana, na wewe utachagua kama ukubali kusimama kwenye upande wa utiifu au wa uasi. Lakini uone ulimwengu leo unasukwasukwa, dunia inawayawaya, dunia inalewalewa kama machela, dunia inaomboleza, inadhimia, dunia inaenda kuanguka. Lakini wale ambao hawaoni kwa mbali ni ndio ambao wanaimba wimbo wa amani na usalama na raha. Ndipo ambapo neno la Mungu linasema uharibifu utawajia kwa namna gani? Kwa ghafla, nao kwa hakika hawataokolewa. Wachungaji wanaimba amani, wazee wa kanisa amani, maaskofu amani. Na leo naambia hakuna mjumbe wa Mungu aliyehubiri ujumbe wa amani, ujumbe wa kuwaambia watu endelea tu kula maisha, muda bado. Msisikilize wale watu wamechanganyikiwa. Nasikiliza wewe muumini ambaye unasikiliza wachungaji ambao wanakuambia usimsikilize yule muasi. Sikiliza wewe mwenyewe, usikukubali hilo tamko, ni muasi. Muasi ni yule aliyemwasi Mungu kwa kutoka nje ya ukweli, lakini yule ambaye anawaelekeza watu kwa kuutii ukweli amemwasi nani? Sikiliza, Tunaenda kwenye wakati ambao watu wa Mungu tutajaribiwa, watu wa Mungu tutahitaji kusimama imara, tutahitaji kusimamia ukweli ambao tunao. Shetani amejipanga kwa ajili ya kuvuruga na kuharibu kazi ya Mungu na kuharibu wajumbe wa Mungu na kuharibu kila amna, na anajenga mifumo yote hiyo kwa ajili ya kuvuruga tu kazi ya Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambiaje? Atafanikiwa. Sikiliza kitabu kile cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 438 kwa kurasa za Kiswahili. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema. Anasema hivi: wahovu wala mashetani na malaika zake hawawezi kuzuia kazi ya Mungu. Anasema wala hawawezi kuzuia uwepo wake kutoka kwa wale watu wake, kama kwa mioyo iliyotiishwa yenye toba na maungamo wangeondoa dhambi zao na kudai ahadi zake kwa imani. Anasema kila jaribu na kila mvuto potofu, aidha ukiwa wa wazi au wa siri, vingeweza kuzuiwa kwa ufanisi sana, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sikiliza, shetani atapambana mno na ujumbe huu mpendwa unaosikiliza, mwanzoni tuliutoa, lakini sauti haikutoka, na ndiyo maana Mungu ameruhusu leo uusikie kwa mara nyingine. Mungu ameruhusu na amezuia majeshi ya giza ili ukufikie. Sikiliza, na utakapousikia ni unapaswa kumpatia na mwingine taarifa ili aweze kuusikia, kumwambia mwingine ili aweze kuamshwa. Tunaishi katika wakati wa mwisho wa pambano. Tunahitaji kusimama imara, tunahitajika kusimamia ukweli ambao tunao. Hatuhitaji kucompromise jumbe ambazo Mungu anatupatia kwa wakati huu. Tunahitajika kuzieleza kwa wazi na kwa ujasiri na bila kuficha, ili watu wa Mungu waamshwe. Na mchungaji ambaye unapenda kueleza ujumbe huu kwa uwazi, simamia ukweli. Ni afadhali ufukuzwe kazi. Leo wachungaji wanaeleza uongo kwa sababu wanaogopa kufukuzwa kazi, kwa sababu wameajiriwa, wanaogopa kufukuzwa kazi, na ndio maana wanaeleza jumbe laini na hadisi ili wasifukuzwe. Lakini kumbuka mpendwa, ukiendelea hivyo ni kweli utabaki kwenye kazi, lakini kuna siku waumini hawa watakapogundua ulikuwa unaujua ukweli ila ukuambia, watawachinja. Utasoma katika hiyo maandiko ya awali, lakini utasoma kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 541, utasoma hizo zinazopita katika skrini yako. Utaona wakati huo wachungaji waumini watawakasirikia wachungaji na kuambia, ninyi mlikuwa mnatuambia watu wanaohubiri ukweli wa leo ni wazushi na waasi na watu offshoot, lakini watagundua kumbe ndo walikuwa na ukweli. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tuendelee kusimamia ukweli ambao Mungu ametupatia leo. Tuendelee kujifunza na nikusii mpendwa, endelea kuwa mwaminifu, endelea kufuatilia jumbe ambazo zinatolewa na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wanaendelea kufanya kazi kwa uaminifu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa Mungu wanapata chakula kwa wakati wake. Usijihusishe, usijiunge na kundi la watu wanaodhihaki wajumbe wa Mungu, wanaodhihaki ukweli, usijiunge nao, kwa sababu wale ambao wote wanafanya hivyo, Mungu atasimama, hataendelea kunyamaza, atasimama, atalipa kisasi. Wewe ambaye unatukanwa kwa ajili ya ukweli, usiogope, endelea kusimamia tu ukweli. Kristo alitukanwa, Kristo alizalilishwa, aliitwa mjanja, kwamba mdanganyifu, aliambiwa ana mapepo. Lakini wewe ukiitwa majina hayo mabaya, endelea kusimamia ukweli. Hata Yesu aliitwa pia ni gaidi, aliambiwa huyu anachafua hekalu, anasema anaweza akalibomoa hekalu, analijenga kwa siku ngapi? Ujumbe wake unachafua, aliitwa hayo majina. Kwa hiyo wale ambao wanasifiwa na kupendwa, oh haleluya, huyu ndo mtu wa Mungu, kila mtu mpendwa, Mungu anahitaji tuendelee kujifunza jumbe za namna hii.
Mungu anatamani tuendelee kuimarishwa. Mungu anatamani tuendelee kusimama imara. Mungu anatamani tuendelee kujifunza dalili za nyakati, tuendelee kurekebisha tabia zetu, maana hizi zitatuamsha kutuonyesha ya kwamba Kristo yu mlangoni. Mungu hakubariki sana. Hebu tuombe ili kufunga somo letu la leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, mchana huu wa leo tumeisikia sauti yako. Asante kwa kuzungumza nasi. Asante Baba kwa kuwa umetujali kwa namna ya pekee. Msikilizaji wako tunamkabidhi mikononi mwako, wachungaji, viongozi wa serikali, rais tunakabidhi mikononi mwako, wabunge wote ambao wanasikia ujumbe huu, tunakusii wakavutwe na kusadikishwa ya kwamba ni neno lako ambalo tumejifunza hapa, si ujumbe ambao ni wa mtu binafsi au ni wa chuki, bali ni ujumbe wa upendo. Maana wewe umesema yeye nimpendaye mimi namkemea na kumrudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ni wito wako kwamba tutubu na kuacha dhambi zetu ili utupatie rehema. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi, taendelea kutupatia fursa kama hii ya kuendelea kujifunza, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, thamani, tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili. Jina la thamani, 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 tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Jina hili la thamani linatufurahisha, anapotukaribisha na tunapomwimbia. Jina la thamani, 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 tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Mwisho wa safari yetu tutakapomsujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni. Jina la thamani, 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 tumaini la dunia. Jina la